Inabidi lazima nionane naye.
Sawa, twende nikupeleke.
Tunaenda kwa pikipiki?
Maana ni hapo unapita tu njia kwa mbele kidogo.
Hamna wezi huku?
Hapana, mtaani kwetu ni wastaarabu sana.
Twende basi tuongozane.
Kaka vipi?
Salama, hali vipi?
Safi tu.
Sasa samahani, kwa jina naitwa Cosmas. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Wow, nice name. Sasa sababu kweli kabisa hapa nimekuja kuomba nikuoe, nataka kupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu.
Kakaangu haiwezekani.
Kwa nini?
Nina mtu wangu ambaye ananipenda nampenda. Kwa hiyo
Lakini mimi lengo langu na sio kukuchezea. Shida yangu nataka nikuoe kabisa, nikuweke ndani. Tafadhali nakuomba unielewe mama.
kaka, nimekwambia haiwezekani tena, naomba uondoke sasa hivi, kakaangu asije akakukuta hapa.
Sawa, kuondoka nitaondoka, lakini nachoomba nifikirie angalau hata tu, yani chembe tu la upendo, na nami niangalie kwa upande mwingine.
Kaka, ondoka, kakaangu akikuta hapa. Utajua wewe.
Dada,
Kaka ondoka.
dada, dada, dada.
Kaka naomba uondoke. Kaka.
Amina, hamna siku ulioniuzi kama leo. Kakaangu ameshakukataza kuja nyumbani, leo umekuja na mtu. Ungemkuta kaka yupo nyumbani ingekweje?
Mimi nimekutana naye tu akaniomba nimlete.
Haya, lakini umeniuzi.
Basi samahani.
Haya, karibu nyumbani.
Asante, mimi naenda.
Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda huko mbele.
Haya, poa, karibu.
Oya vipi Big Eye? Oya tulia hapa mwamba. Vipi?
Safi lakini kwema.
Kama kawa.
Kawaida kabisa.
Nyama mwingi.
Ah, safi kabisa. Mambo mengine safi.
Nipe hizo basi. Lengine ili hapa Big Eye. Lengine ili hapa Babdash. Unyama mwingi mwanangu ile chindole.
Ina shida basi.
Oya rudi hapa baba. Vipi mwanangu?
Ni tatizo blaza?
Gwala.
Safi kabisa.
Fulu.
Fresh.
Umetoka wapi wewe?
Nimetokea sasa kuna nyumba fulani huku nilikuwa najisikia kiu sana. Sasa nikaamua ngoja kwanza nitafute msaada ambao unaweza kunisaidia na kwamba bahati nzuri nimefanikiwa, nimeshakunywa maji, naendelea na safari zangu blaza.
Au sio? Au sio?
Kazi njema.
Oya rudi hapa wewe. Oya mwanangu wewe nikwambie kitu. Hakuna mtu mwanangu ashaye kupitaga kwa afa katoka fresh. Yaani kitaa. Mwanangu huku ni sasa na jehanamu. Yaani huku ni jehanamu Big Eye. Si unanimanya mpaka hapo mwanangu?
Ah, sasa.
Unanimanya mpaka hapo.
Au unajua
Sema nini? Saula. Saula.
niende?
Au sio? Oya nikwambia Saula Big Eye, Saula sogea hapa.
Panga hilo babu.
Sema nini mwanangu? Fanya hivi.
Naam.
Tulia hivyo hivyo Big Eye. Shika panga jiteke mwenyewe hii.
Sasa
Vitu kama hivi hapa mwanangu, nyama mwingi yani.
jamani, mambo gani sasa tunafanyana hivyo wanaume kwa wanaume?
Chili hivyo hivyo babu. Oya tulia basi, vipi mbona ongea maneno mengi?
Haya, haya.
Vipi mwanangu, mbona tumeenda kinchole nchole nini unyama mwingi?
Nini mbona unyanyasaji babu?
Mna kitu unyanyasaji kitaa baba, afu umepita huko vizuri kinyama. Sema nini wewe ndo muuni sasa? Yaani wewe ndo msela mwanangu. Kanini haka?
Se babu, vitu vingine babu usiulize. Se babu, tabadili nini sasa?
Fresh mwanangu.
Ah, babu, mambo gani sasa tunafanyana?
Sema mwanangu, unajua nini?
Sasa ni blaza, nini sasa kitu tunachofanya kitu gani sasa hicho?
Uko bomba sana bigi.
Lakini niachie hata buku basi.
Au vipi?
Yaani
Oya, acha kujishaua mwanangu, hapo umekutana ndondo chafu. Mimi ndo ndondo chafu.
naonekana babu.
Sema nini Big Eye? Uko bomba sana mwanangu.
Nini sasa kwenda kuelekea sasa blaza, ngoja basi blaza.
Oya tulia wewe, vipi mbona ongea sana mwanangu? Mwanangu niko Kiloma Katoliki afu sina maneno mengi yani, afu leo niko oya oya yani unaelewa kapa kapa dizo tunaita. Nyesi una watoto mnatoka da huku so da babu hii. Baba hii inaitwa nini unajua?
Nini sasa unachofanya?
Hii inaitwa Songwe. Saula, toa panga hilo kwanza. Ah, mwanangu na mwili mkubwa hivi afu mwanangu nini?
Saula babu, Saula, Saula, Saula babu, Saula, Saula.
Nini jamani unachofanya?
Leta ngwale hiyo.
Nini tatizo lakini? Mbona sikuelewi brother?
Jiteke mwenyewe, weka hapo. Sasa je, tunaishi hivyo mwanangu, life ya town.
Nini lakini jamani unachofanya sio sahihi lakini.
Sema nini? Nimemaliza, pita hivi. Pita hivi babu, vipi? Mbona hata mambo ya kisankule mwanangu? Sema nini mwanangu? Rudi na siku nyingine tena huko vizuri.
Brother. Kaka. Samahani. Habari sasa hivi?
Kama kaa.
Kwema kabisa.
Fresh.
Za nyumbani.
Huru.
Unanikumbuka labda kakaangu?
Nikumbuke mwanangu umekuwa baba taifa au dadi au Yesu au sio?
Hapana.
Kwa hiyo mwanangu nataka nikuteke tena vipi?
Sijaja kwa nia ile brother.
Kwa vipi nataka nikuibie tena
Hamna, yani leo kabisa nimekuja kwa heri kabisa aisee.
au sio? Sema shida yako.
Aisee, samahani kwanza kwa usumbufu. Nimekuita hivi, shida yangu ni moja. Moja kwanza hapa kilichonifikisha mpaka hapa hii hapa kwanza kabla ya mazungumzo. Hapa kwanza naenda kutumia angalau hata chai chai.
Au sio mwanangu?
Nichukua brother, yani kwa nia njema kabisa usihofu.
Ah, au sio?
Jali kabisa. Chukua kaka.
Sabuni ya roho,
Yaani kabisa kutumia hata jambo mambo yako yale kawaida.
kidonge cha moyo.
Haina shida kaka, chukua kabisa.
Sema nini mwanangu?
Naam kaka.
Nakubali sana. Yaani hapa sasa mwanangu umenipa kidonda ile kidonge cha moyo.
Haina shida.
Yaani ni dawa ya moyo.
Hiyo kidogo sana mbona.
Hii live live.
Kidogo sana mbona.
Live Babdash. Hii live. Ehe, nipange Babdash.
Sasa unajua nini brother? Mimi lengo langu kukuita hapa yani. Lengo langu nataka yani nije nichumbie pale nyumbani.
Wasema?
Nataka nije nichumbie pale nyumbani. Nataka nimuoe mdogo wako. Nataka nimuoe.
Au sio? Kwa hiyo siku ile mwanangu mimi nakukana na kumanya pale mwanangu ulikuwa unamfuata dada yangu ongo.
Hapana kaka, nielewe tu vizuri. Siku ile kwanza mimi mwenyewe yani nikatokea kumuelewa sana. Lakini nami nilikuwa na safari zangu tu.
Au sio? Sema nini Babdash?
Naam.
Kuna kitu umerekebisha mwanangu, umeupoza moyo wangu. Afu nini nikikucheki mwanangu?
Naam.
Uko smart. Yaani dadangu wewe unaenda naye.
Sawa kabisa.
Yaani kichofanya mimi nilainike mwanangu, afu nikubali mishe zote, afu mwanangu umejiamini. Yaani mwanangu mimi siye kusimamisha kwa njia kama hizi, yani kiboya boya. Afu mwanangu mimi naogopwa.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Yaani mimi hakuna mtu ashaye kunisimamisha hivi hivi afu nikamwacha, yaani lazima atembee na mimi, apite na mimi hivi. Kwa hiyo simemuelewa dadangu. Afu mnaendana mwanangu.
Sana yani.
Yaani wewe ni mshikaji mmoja ambaye ni uko smart kinyama, niliyofanya mimi nikuelewe, afu najiamini.
Sawa kabisa kaka. Yani nitashukuru sana.
Kwa hizo mishe mwanangu, nibwagie mimi hapa mpolo.
Sasa unajua nini?
Naziweka changamoto.
Yaani kusudi mambo tuyapeleke vizuri kabisa pasipo na nini na kona kona. Hii hapa simu chukua, utanipigia. Yaani kila kitu mkipo kuhusu salio, kila kitu kabisa yani kinaenda yani kwa mpangilio.
Ah?
Chukua tu kabisa, usiogope. Chukua kaka.
Mwanangu anataka kuniloga nini?
Hapana kaka, chukua kabisa. Yaani usiogope kabisa kwa jambo lolote. Mimi mwenyewe ndo niliyekufuata. Nitafute muda wowote kama mambo yatakavyokaa sawa, ni taarifu.
Live mwanangu, ina line hii ngoma hii.
Yaani kila kitu kabisa mpaka chaji, kila kitu salio. Yaani na namba iliyomo humo ni ya kwangu ambayo utanitafuta muda wowote. Namba tu ya kwanza pale ya kufikia ndo ya kwangu.
Sema nini mwanangu?
Naam.
Nimekukubali mwanangu, uko smart afu dadangu unaendana naye. Yaani kitani hapa Babdash ukifika ukisema naulizia ndondo chafu, unanikuta muni muda wote nipo. Alafu sema nini? Hiyo mission niachie mimi mpolo nairekebisha afu naiweka sawa.
Sawa kabisa.
Naiweka sawa, naiweka sawa afu mambo yananyoka, kuna kinachopinda, kinachovunjika.
Haina shida kabisa. Yaani nitafurahi sana.
Big life. Wewe usiwaze. Mimi da jioni nitakupigia simu mtondogo na timba maumboi pale ukifika ukiulizia ndondo chafu, mnyama, konki, kisiki. Chuma hii hapa babu.
Haina shida kakangu kabisa.
Umemaliza.
Kazi njema.
Yaani hapo fresh. Yaani wewe ndo shemela mwenyewe.
Haina shida kabisa.
Mimi ndo wewe ndo shemeji yangu konki, afu uko smart afu mbaya unaendana na dadangu.
Haina shida.
Unyama mwingi. Live mwanangu. Sasa je, maisha sio ndo haya.
Si umeelewa bi mkubwa mpaka hapo? Kwa hiyo mshikaji mwenyewe bi mkubwa kimcheki mshikaji, yani jamaa anasomeka, yuko vizuri, ana maisha mazuri. Jamaa na pikipiki moja hivi iko hapa. Wewe unaona pikipiki ndefu. Jamaa na pikipiki nzuri, kwanza jamaa yuko vizuri. Sema nimemwacha hapo kati hapo. Kwa hapa anakuja mida sio mrefu je mnaniliu msome vizuri. Yani umanye zaidi ya kiundani.
Kwa hiyo yeye atakuja lini?
Yani sasa hivi dakika hizi hapa ninavyokuambia mimi, kwa sababu nimemwacha hapa anakunywa soda kanipiga lipepsi limoja pale nikanywa. Kwa hiyo anakuja.
Sawa kabisa.
Anakuja. Yaani anakuja iko fresh kabisa.
Hamna.
Unafurahi kukaa hapa.
Hamna.
Una enjoy.
Hey.
Una enjoy kukaa hapa.
Hamna.
Sasa huyo hapo msela. Leo mama ndo nimekuletea mkwe sasa mwenyewe. Baba karibu baba.
Bwana shemeji.
Yani hapa ni nyumbani kwako, jisikie amani. Bimdash. Ah, bwana shemeji.
Washa.
Huyo hapa si nikwambia chopa hii hapa.
Tupo baba.
Karibu.
Haina shida kabisa.
Karibu baba.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, nzuri tu za nyumbani.
Habari za hapa? Sawa kabisa.
Sofia! Sofia! Leta kiti.
Oya we chapo wewe kwa haraka vipi? Humo ndani umeshikwa au? Hata kiti hicho. Kaka mpaka ufasiwe ubembelezwe. Bwana shemeji.
Ah, marahaba, ujambo? Habari za nyumbani? Sawa kabisa.
Kubwa. Huyu ndo mwenyewe sasa, ndo bwana shemeji ndo huyu sasa. Shemeji yangu. Huyu ndo mama yetu bwana.
Sawa kabisa.
Zawadi! Zawadi!
Wewe Zawadi wewe. Wewe si unaitwa au? Ah, sasa unisitoke nje. Wewe vipi wewe? Bwana shemeji.
Na bwana shemeji.
Hapa unyama unyama.
Sawa kabisa.
Habari.
Salama.
Salama tu.
Kwema kabisa.
Bwana shemeji, unyama mwingi wa Zawadi kama nilivyokupanga. Ukapanga ukaingia kwenye 18 za Wapolo. Ni hivi, mmeo huyu hapa.
Mume wangu mimi.
Ndo mme wako sasa mwenyewe OG special for wewe.
Mimi nikwambia sitaki kuolewa.
Au sio?
Sasa mimi nitaolewaje na mtu ambaye simpendi?
Ah. Yuli sana wongo. Kubwa muona michoro hii. Semani bwana shemeji. Tulonge kidogo kwanza. Yaani michongo ni hapa. Sawa bwana shemeji ni hapa. Yule mimi anishindiki haki, mimi najua hapa ameshakula vitu vyake. Yaani ni hivi. Yule nimeshampanga sema hapa anajikosha tu anamuogopa bi mkubwa. Sababu bi mkubwa yule na naye anajikosha kosha ni mkali lakini sinaelewa. Sema fanya hivi wewe nenda. Sawa. Wewe nenda. Alafu wewe mida fulani mimi nakutana na wewe. Mimi najua naenda kumpanga kisawa sawa mle ndani. Yaani zidi akili mimi afu mimi mtu mzima kitambo.
Sawa sawa.
Sio bwana shehe, japo hapa ni hali ngumu nini sinaelewa.
Haina shida. Kwa hilo bwashi, tawaachia kidogo dogo hapa, unajua hapa nyumbani tunajua matumizi madogo madogo natakiwa.
Hali ngumu. Ila yu bwana.
Haina shida kabisa bwashi.
Bwana unajua nini?
Na bwashi.
Mimi nakukubali sana.
Haina shida kabisa, ishaisha.
Ndinga ndinga. Wewe usiwaze.
Haina shida kabisa, nahitaji tu fanya harakati zote kabisa.
Yule mchumba. Ah, usiwaze.
Namhitaji mdogo wako.
Usiwaze bwana shehe.
Sawa sawa.
Wewe usiwaze wala nini. Bwana shehe, hata usiwaze.
Umeshangazwa? Kitu gani?
Kuna mpaka amekuja kunichumbia.
Ina maana kuna mtu ameshakuja kuchumbia?
Amekuja kunichumbia lakini mimi nimekataa kuolewa. Kaka ndo analazimisha.
Wache masiara kwenye mahusiano. Kuna mtu amekuja kukuchumbia wewe, si ndio?
Mimi nimekataa. Kaka ndo analazimisha niolewe eti kisa mtu ana hela. Ni mimi nimwambia sitaki hata kama ana hela.
Aha. Kwa hiyo umegoma kuolewa, kaka analazimisha.
Mimi nimegoma, siwezi kuolewa.
Sawa. Lakini nafahamu nachokijua mimi. Hakuna ndoa ya lazima. Ndoa ni hiari ya watu wawili. Ukikubali utaolewa. Ukikataa hautaolewa.
Mimi nimekataa, mimi nakupenda wewe.
Unanipenda mimi? Unanipenda wewe. Unapenda kudeka wewe.
Mimi siwezi kukubali kuolewa na huyo mkaka.
Hata eti kisa ana hela kaka ndo analazimisha uolewe na huyu tajiri. Sitaki aende huko na hela zake. Mimi nakupenda tu.
Kweli. Asante.
Ah, asante.
Nakupenda pia. Nikwambie kitu. Nafurahia kuwa na wewe lakini muda huu jioni imekaribia, unajua tuna na tabia moja ya kuwa narudi rudi shambani. Kwa hiyo tufanye tuende ili mimi niende na shambani eti. Sababu ikifika saa 10 tu natakiwa niende shambani. Sasa hivi saa 9. Ndio kazi yangu mimi kulima shamba na mimi nyumbani na mimi basi. Sasa nitaenda wapi? Kwa sasa hivi saa 9.
Haya, twende mwenyewe niwahi nyumbani kaka, ningemkuta amekuja tapigwa.
Haya sawa. Lakini nimemiss.
Wewe.
Nimemiss
Nitakuja kesho.
nyumbani. Basi sawa.
Siku ndakuwa mwana singeli tu.
Tia ndondo chafu.
Oya, unyama mwingi nyingi hizo baba tatu, mbona toa mbili mnyama wangu?
Niambie mwanangu mambo vipi? Ah, kama kawa tunaambie au sio?
Ehe, saluti za kushanta tu unaelewa.
Two black moja hiyo. Respect man. Ah, mambo vipi man?
Nakubali mwanangu. Fulu.
Ase kama kawa. Basi mwanangu nakwambia losto kinyama nakwambia hivi huko nilikotoka kwanza. Ah, majanga mengi sana. Elekeze sasa man.
Nipange mjubangu.
Ah, nakwambia sasa yani kuna maajabu sana nimekutana nayo.
Ajabu yapi ya Yesu au?
Mani ya kutisha zaidi ya Yesu. Mwanangu namfahamu mwanangu eti vile chali mwanangu eti vile kemaneko hivi yule.
Ah, udogo janja ustazi ustazi yule.
Eh, babu, yule yule babu.
Ustazi wali ongo, ustazi ubwabwa.
Eh, mani. Basi nakwambia mwanangu ase unyama babu ase azalani. Ah, yani mwanangu ase nakwambia nini hivi? Nimekutana nao mwanangu ase hivi njiani. Yaani nakwambia hivi wako na dada yako. Wanapigana mabusu yani hivi wako bize. Hatari babu. Unyama azalani.
Au sio? Sema nini? Pefeki. Ah, mwanangu we, sikia.
Eh, niambie man.
Kwa bea sada ongo.
Ah, tena hivi.
Au sio?
Tena.
Sema unajua ni mwanangu nilikuwa nakukubali sana. Komando au vipi? Nilikuwa nakuelewa sana afu mwanangu na yeye unayeyusha. Yaani wewe unavuruga taarabu. Mwamba simama. Kwa mjuba pita hivi mwanangu. Oya pita hivi, acha uboya wewe.
Kinyama.
Wewe vipi wewe? Unaita ombea ombea asubuhi kwenye nyumba za watu. Mambo akipashikuna. Kama ulikuwa unataka mdogo wao unaweza ungefanya huko huko. Unaletea masuala ya mapenzi mimi. Watu asubuhi tunaamka tunawaza hela tu. Wewe kei nini? Unaletea mambo ya kiboya mimi. Acha unaletea ufangazi kama huo mjuba wangu. Hey, huyu. Sema nini? Nimekustawi.